Bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike na usisahau kucomment. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa. Mada yangu ya leo inahusu jinsi ya kuongeza nguvu za kiume na kupata mtalimbo mkubwa zaidi au mkubwa unaotaka wewe, lakini sasa inafanya kazi katika kuongeza nguvu za kiume. Tafuta maziwa fresh kama hayo ya kwangu ambayo unayaona hapa kwenye video. Haya ni maziwa fresh. Tafuta yai hili hapa, hili ni yai. Tafuta kitunguu swaumu hiki hapa, kitunguu swaumu. Tafuta kitunguu maji hichi hapa. Jinsi ya kufanya na jinsi ya kutumia. Menya kitunguu chako maji, katakata, tumia kiasi ambacho wewe unahitaji. Kata, weka kwenye bakuli. Maliza, tafuta kitunguu chako swaumu kama hiki cha kwangu ambacho unakiona hapa katika video. Tafuta kitunguu swaumu ambacho kiko tayari kimesagwa. Wewe unaweza ukamenya nyumbani au ukatafuta ambacho hakijamenywa kabisa. Menya vizuri kitunguu chako swaumu. Hakikisha kitunguu swaumu kinakuwa kingi kuliko kitunguu maji. Yaani unaweka kitunguu swaumu kinakuwa kiko kingi kingi kidogo kuliko kitunguu maji. Hivi. Maliza, kata vipande vipande vidogo vidogo kama hivi. Kama hivi vipande, unakata hivi vipande vidogo vidogo, unachanganya pamoja na kitunguu maji chako ambacho ulikikata mara ya kwanza kabisa. Kingine hiki hapa kitunguu saumu changu ambacho nitakikata sasa hivi. Kimaliza hapo, katakata tena vizuri kitunguu saumu chako katika vipande vidogo vidogo na uchanganye pamoja na kitunguu maji chako. Maliza hapo, umejiridhisha kama kitunguu chako saumu kimefaa. Utachukua yai lako kama hili ambalo la kwangu, vunja. Nishavunja yai langu hili hapa kama mnavyoona. Koroga vizuri. Hakikisha linachanganyika vizuri yai, maziwa pamoja yai na vitunguu swaumu pamoja na vitunguu maji. Hakikisha unakoroga mpaka unapoanza kuona povu. Maliza hapo, umejiridhisha kama imekorogeka vizuri kama hii ya kwangu hapa ambayo unaiona. Chukua maziwa yako fresh. Haya hapa, haya ni maziwa fresh.
Changanya katika mchanganyiko wako. Nachanganya tena maziwa yangu ili kupata mchanganyiko mzuri na dawa yetu iliweze kuwa nzuri. Naongeza maziwa tena kidogo kwa sababu kuna mchanganyiko ambao unataka upate wa maziwa pamoja na yai lako. Koroga vizuri kabisa, uhakikishe kila kitu kimechanganyika. Kitunguu swaumu kimechanganyika vizuri, kitunguu maji kimechanganyika vizuri. Ukimaliza hapo, mimina katika kikombe chako tayari kwa kunywa. Hii ni dawa nzuri ya kuongeza nguvu za kiume. Kama utaweza kublend kitunguu swaumu pamoja na kitunguu maji kwa pamoja na yai kwa viblend pamoja, unaweza ukatumia hivyo, lakini ni vizuri ukatumia kwa jinsi hii. Kama una chujio, unachuja ili kutoa kitunguu swaumu pamoja na kitunguu maji, maana unapokoroga sana inakuwa ule mchanganyiko ushachanganyika katika nini yako, katika dawa yako. Hii inasaidia kuongeza nguvu za kiume wale ambao hawana nguvu za kiume, wale ambao wanawahi kufika mapema kabla ya mke au mpenzi wao hajafika, yani wanawahi kumwaga, wale ambao nguvu zao wakisimamisha dakika moja, dakika mbili imeisha, pia inasaidia sana. Na wale ambao wana uume mdogo pia inawasaidia sana kutengeneza uwe kidogo una maumbile mazuri sana. Kwa hiyo hii ndio dawa yetu, tumia kunywa kwa muda wa siku 21. Huwa unakunywa kila siku asubuhi au jioni, asubuhi na jioni. Tumia hiyo mpaka siku 21, utakuja kuleta mrejesho na utaona dalili ambayo itakufanya wewe nguvu zako za kiume zirudi kama ulivyokuwa zamani. Usisahau kuwa nitakuwa naleta masomo mbalimbali ya kuhusu nguvu za kiume. Kwa hiyo subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, like na comment chini kabisa, na ushike alama ya kengele ili ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Kuna masomo mengi sana kuhusu nguvu za kiume, kuhusu kuongeza maumbile yetu na jinsi ya kufika kileleni kwa haraka. Nitaleta dawa za asili ambazo utaweza kuzitumia. Dawa hizi hazina madhara yote zaidi. Kama hujapata matibabu, unapata vitamini ambazo zitakuongezea katika mwili wako. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja.